Na Mungu azidi kuwabariki na kuonekania. Mtafuteni Mungu mahali anapopatikana. Mtafute Mungu katika ujana wako. Mtafute Mungu dakika yenye unapata kumtafuta Mungu. Kwa sababu hakuna ajuaje the next minute kutakuwa vipi. Hakuna ajuaje kesho kutakuwaje. Ila ni Mungu tu anayeshikilia maisha yako. Wacha tuombe. Baba, ninakushukuru, ninasema ni asante. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Siku mzuri, siku njema katika maisha yetu. Umetuwekea siku hii Mungu tuweze kukusifu. Umetuhifadhia siku hii Mungu tuweze kuabudu jina lako na kusema wewe ni mkuu. Kwa dakika yote ile tunapata Mungu, acha tukushukuru. Na sifa zote Mungu zikurudie uketie kwenye kiti chako cha enzi. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, aweze kutufundisha neno lako na tukaweze kulielewa zaidi. Tunasema ni asante kwa sababu unastahili sifa na utukufu kutoka kwetu ewe Mungu. Wewe ni Mungu mwaminifu na hutaishi kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umetuambia kwamba atakayekaa ndani yako nawe Mungu utamuhifadhi. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Wanaotufuatilia channel yetu ya mchana kila siku, Mungu azidi kuwatia nguvu. Mungu azidi kuwaonekania tena na tena. Nimesema happy Valentine's Day to my viewers. Ninawapenda sana sana sana. Leo tunaenda kujifundisha mambo kidogo about the true wisdom kutoka kitabu cha Ecclesiastes 11, Ecclesiastes 11:1 to 10, but nitasoma kidogo tu, lakini ukipata muda wako soma yote na utaweza kubarikiwa. Cast your bread upon the waters, for you will not find, for you will find it after many days. Give service to 7 and also to 8, for you do not know what the evil will be on the earth. If the clouds are full of rain, then empty themselves upon the earth. And if a tree falls to the south or to the north, in the place where the trees fall, there it shall lie. He who observes the wind will not sow, and he who regards the cloud will not reap. As you do not know that this way the wind or how the boughs grows in the womb of a horn of her who is in the child. So you do not know the work of God who makes everything. In the morning, sow your seed, and in the evening, do not withhold your hands. For you do not know which will prosper, either this or that, or whether both alike will be good. Truly the light is sweet, and it's pleasant for the eyes to be on the sun. But if a man lives many years and rejoices in them all, yet let remember the days of darkness, for they will be many. And that is coming is vanity. Rejoice, O young man, in the youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the way in your heart and in the sight of your ears. But know that all those who hears, but know that those all these God will bring you into judgment. Verse 10, therefore, remove sorrow from the heart and put away evil from your flesh, for the childhood and your youth are vanity. May God bless his word. Wisdom, the true wisdom. Looking behold what you can see. A wisdom yenye kila mmoja amepewa na Mungu. Cast your bread upon the waters, for you will find in many days. Tunapoambiwa cast your bread onto waters, for you will find in many days. Panda chakula yako mahali unajua utangoja. Kwa hivyo unapo cast your bread upon the waters, remember there must be a delay. Na tunapoambiwa to cast our bread upon the waters, hii ni kumaanisha ya kwamba tunastahili kusaidia wasiojiweza. Na unapowasaidia, jua ya kwamba hautalipwa. Hakuna malipo yenye itakuja immediately, although you'll be paid. Na ndio hapo unaambiwa cast your bread upon the waters, for you will find it in many days. Kwa hivyo unapobariki mtu, unapomsaidia, jua ya kwamba unapanda kitu ambacho utakuja kuvuna baadaye kwa miaka mingi itakayokuja. Maybe inaweza kuwa ikuje watoto wako ndio watavuna hayo mavuno, ama wewe mwenyewe wakati wako ukifika. Kwa hivyo you give to the poor, na unapowapea jua ya kwamba you don't expect to pay you back, kwa kuwa hawana, but kunaye anayelipa, kunaye atakuja akulipe baadaye, hata sio saa hiyo. Kwa hivyo there must be a delay. Wakati unapopeana, jua ya kwamba kuna kitu inaitwa subra. Unakuwa mtu wa kusubiri. Na hapa ndio tunaambiwa ya kwamba unapopeana, you are doing an action. Kwa hivyo you cast your bread upon many waters. Na verse 2 inatuambia ya kwamba give the service to the 7 and also to the 8, for you don't know what the evil will be on the heart. Kwa hivyo the moment you give, the moment you are casting your bread upon many waters, usiweke mahali pamoja. Unaweza weka kule, ubariki ule mwingine, umpe yule mwingine, kwa sababu ujui unaweka wapi. Tukiangalia kwa mtu anayeitwa farmer, ufanya nini? Anachukua mbegu yake, anaenda kwa shamba yake, anapanda ile mbegu. Anapopanda ile mbegu, huenda anaketi mahali, anasubiri ianze kutoka chini ya udongo. Na wakati anaisubiri, kuna yenye itatoka na kuna nyingine itakatalia pale chini. Kwa hivyo yule farmer kazi yake ni kupalilia mimea yake ndio akaweze kupata a good harvest. Kwa hivyo yeye atatulia, ataendelea kuangalia iliyotoka na nyingine iliyokatalia. Kwa hivyo ndio maana verse 2 tunaambiwa ya kwamba unapopanda mbegu yako, unapo give, usizoee kupeana mahali pamoja. Unaweza bariki this one, next time go to another one, next time go to another one, kwa sababu ujui pia adui anaingilia namna gani. Kuna mahali unaweza usaidie na huyo mtu akuwe ya kwamba he was really in need. Na anapokuwa alikuwa anakuhitaji, hapo ndio unapatanga Mungu anajibu haraka sana, kwa sababu umeenda mahali palipo pazuri. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba unapopanda pia ni muhimu uangalie mahali kuna udongo mzuri, kwa sababu mpanzi ataenda kupanda mbegu yake kwa mawe Na anajua ile mahali kwa mawe haiwezi kamea. Kwa hivyo angalia udongo mzuri pia. You must be considerate. Uangalie mahali unapopanda mbegu yako. So if you are casting out your bread upon many waters, you must take a risk. You must take a risk. Taking a risk. Tunaona mtu mpanzi amebakisha mbegu kidogo, ana imagine niende nikapande hii mbegu ama nikule, lakini ana take a risk ya kusema wacha nipande kwa sababu ninajua I'm going to harvest. Anaweka imani yake pale, alafu ana take a risk. Kwa hivyo anapo take a risk, anajua ya kwamba he is expecting something good. Kwa hivyo unapopanda mbegu yako, you just take a risk. When you are casting your bread upon many waters, you are taking a risk of which you know you will expect a return. Utangoja, there must be a delay from there. You will have to take a risk. You will also have to take an action. An action. Kwa hivyo the moment unafanya hiyo kazi, jua ya kwamba you are working for a profit na haitakuja immediately. Tunaambiwa ya kwamba you will find after many days. You may find it after many days, after many years. Kwa hivyo you don't expect it to come immediately. Kwa hivyo there must be a delay on that. Profit haitakuja haraka. Na you must have to wait. It requires also the great patience to return of the harvest. Itakurequire the great patience. Lazima ukuwe mtu wa subra, wa kungoja. Kwa sababu tumeambiwa after many days, unapoangalia, it requires you to have a great patience. It also requires you to be wise. Be wise, be good. Unakuwa mtu anatumia akili yake. Kwa hivyo be wise and also be good for your work. Na ndio hapo utangoja return yako. Be wise. Unapanda mbegu gani? Unapeana nini? Which bread are you casting? Ni nini unachobariki nacho? Usiende kubeba matambara yaliyoisha, yaliyoraruka raruka, nguo zenye hata ulisahau hata zishaliwa na panya, alafu unabeba hizo nguo unaenda kubariki watoto wa wenzako, unaenda kuwabariki eti you are going to give for a need. Sasa hiyo ni vitu zenye hata yeye mwenyewe itamgharimu kuchukua na kupeleka kwa cherehani. Jua ya kwamba zako zitakuwa ni kama yule mpanzi anayepanda, zingine zinapotelea kwa udongo, zinaoza. Hautapata faida yoyote mahali pale. Kwa hivyo be wise, be good, na ujue ni nini unafanya. Unafanya nini? Unachukua ile nguo mzuri. Hata kuna mwingine akichukua, let me tell you the blessings of God zinakujia wapi. Unapotaka kubariki mtu, unapotaka kuinua mtu mahali fulani, take the best. Biblia inatuambia give the best to God. The moment you are blessing the poor, you must give the best. Usiende kuokota okota ukifikiria you are going to get any return from there. Kwa hivyo weka kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia hapa inasema observe your weed, verse 4. He who observes the weed will not sow, and he who regards the cloud will not reap. Anayeangalia Mawingu, anayeangalia hivi leo kutanyesha, hii mwezi itanyesha, hautapanda na hautavuna. Utakuwa unaona wenzako wanavuna kwa sababu they took a risk. Wao hawakuangalia kama kutanyesha, wao hawakuangalia kama wind inakuja na sehemu gani, but they took a risk na wakaamua kupanda mbegu zao. Na unapopanda namna hivyo, you are going to harvest a lot. But if you won't take the risk, hakuna kitu utawahi reap, hakuna kitu utawahi pata. Kwa hivyo ukitaka kuwa mpanzi mzuri, be wise, use your wisdom yenye tulipewa na Mungu. Usiangalie the cloud venye kulivyo. An example, hapa tunaangalia ya kwamba casting your bread upon many waters. Unaweza kuwa umebakisha unga na unga yenye umebakisha ni kidogo, na mtu mmoja apite mahali hapo akwambie ninganyie unga, nimelala njaa, alafu mwambie niliyobakisha ni kidogo na ni ya watoto wangu, na umwache aende vile alivyokuja. You'll never be blessed. It is better to take a risk. Mpatie yote, alafu msubiri Mungu. Vile atakavyokuja, atakuja paka akushtue. Kwa hivyo it's better for you when you are giving, take a risk. Look, behold what you can see. Look, behold what you can see. Unaona cloud, unaona mawingu yako vipi vipi, unaona vile kutakuwa na hakutakuwa na mvua hii mwaka. Biblia inatuambia kwamba look, behold what you can see. Wewe ona mvua itakuja. Usiangalie mawingu vile yalivyo. Jua ya kwamba you are going to harvest no matter what. Na unapojua hivyo, you are going to reap a very good harvest to you. If you always wait for your favorite condition, we shall resemble you like that farmer who is ever looking out for the perfect weather. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye anaangalianga the favorite condition, ninaweza saidia kweli, vile nilivyo ninaweza saidia. Kama wewe uko namna hiyo, unajiangalianga kwanza, unajikagua kama unaweza. Tunakulinganisha na yule mpanzi anayeangalia wakati kama hali ya kupanda iko sawa, the perfect weather, kama iko sawa ama haiko sawa. Kwa hivyo it's better for you never to consider your condition. Usijiangalie kama imekuja, time to give, time to bless, time to cast out your bread upon many waters. Do it. Ifanye kabisa, kwa sababu kuna malipo yake baadaye. Kuna kitu utakuja kuvuna baadaye. Kuna kitu kizuri utakuja kupata baadaye. When we start observing our circumstances, instead we should trust God. Kwa hivyo we should never look our circumstances. Always trust in God. Kila wakati mwamini Mungu. Unaenda, unajisikia una moyo wa kusaidia, unajisikia una moyo wa kuinua mtu mahali, unajisikia una moyo wa kulipa bills ya mtu aliyelazwa katika hospitali, amekaa mahali pale anangoja wa kumsaidia. Unajisikia unaua moyo, you better do it now. Unajisikia kuna kitu kilicho katika nyumba yako, Unastahili upeane kisaidie mtu mahali ama kisaidiane mahali kuna hitaji hilo. Ni vizuri kufanya hilo jambo saa hii. Usijikague, usijiangalie vile ulivyo, lakini muamini Mungu. Muamini Mungu tu, kama vile anayepanda mbegu yake katika udongo, uamini ya kwamba atakuja vuna. Kwa hivyo ni vizuri pia sisi tunapojiangalia, tunapojikagua, tuishi tukimwamini Mungu kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo unapojisikia na kuinua mtu, unapojisikia na kutoa sadaka mzuri ya kusaidia mahali kuna stahili kusaidiwa, maybe kuna kanisa mahali inajengwa na unaweza kuandika cheki fulani isaidie mahali pale. Usiangalie akaunti yako vile ilivyo. Kama unasikia right 10K na akaunti yako iko na hiyo hiyo 10,000, andika hiyo cheki. You never know. Andika hiyo cheki saa hii na utajua vile Mungu hufanya kazi yake. Anapotuambia kwamba cast your bread upon many waters. Jizoeshe kupanda mahali ambapo unajua ya kwamba utavuna, na utavuna kitu kizuri, utavuna yaliyo mema katika maisha yako. Kuna watu wamejifungia baraka zao kwa kufunga mikono yao, kwa kufunga. Oh no, let's read from the verse 6. 11 verse 6. In the morning sow your seed, and in the evening do not withhold your heart, for you do not know which will prosper, either this or that, or whether both alike will be good. Tunaambiwa ya kwamba asubuhi panda mbegu yako asubuhi, hata jioni usiufunge huo mkono wako. Kwa hivyo unaweza bariki leo na kesho upatane kuna mahali pengine kuna hitaji. Unaambiwa ya kwamba usiukunje huo mkono wako, useme nilifanya jana. Usiseme jana nilibariki, kwa hivyo leo sibariki. No, kama ni kutoa ulitoa leo, hapo uliwekeza hazina yako, kesho nenda ukaweke tena, kwa kuwa hujui ni gani itagerminate, ni gani italeta mazao mazuri. Kuna uwezekano ile 10 bob ulitoa jana na hii 200 unastahili kutoa leo, ile 10 bob yako ndio imekusaidia. Hii 200 yako inaweza kosa kusaidia. Kwa sababu gani? Tunaambiwa ya kwamba hata kama ni saa ngapi, usishikilie mkono wako. Kuna hitaji linakuhitaji usaidie. Stand with that. Unapotoa, toa kwa moyo wako, trusting in God. Na ujue ya kwamba ni Mungu anayepeana, ni Mungu aliyekubariki. Haukukuja na chochote katika dunia hii, na ukienda unaiacha hapa, tunabaki tukicelebrate. Lakini kama uliwekeza mahali fulani, hata mtoto wako anaweza kulia hiyo. God abide me to sow, to sow. I do not sow because the wind would blow some of my seed away. The value of your bread. What is the value of your bread? Tuseme hivyo. Ndio maana nimeanza kusema ya kwamba angalia kile unachopanda, angalia kile unachopeana. What is the value? What is the value? Kwa hivyo yule mtu anayepeana kitu kizuri Uexpect kitu kizuri kirudi kwake. Yule anayepeana kitu kibaya, expect mabaya yarudi kwako. Hata kama hauna, there is a word of encouragement. You can encourage someone. Na hiyo pia ni kumsaidia katika maisha yake. Hiyo pia ni kufanya kazi ya Mungu. Na ujue ya kwamba itafika siku you also be encouraged. Kwa hivyo tunaambiwa instead of holding yourself, make sure you have enough security. Yani instead of you holding it, na ujue ya kwamba uko na security yako, jua ya kwamba you have no security. Security yote iko kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa umebarikiwa kiasi ambacho hata umeandika mpaka mabodyguard wakufuate, jua ya kwamba your security iko kwa Mungu. Yeye ndiye anajua maisha yako. Yeye ndio anajua alichoumba kwako. Yeye ndio anajua roho yako jinsi ilivyo. Yeye ndiye anajua vile unajiweza katika maisha yako. Kwa hivyo be wise. Tena tunaambiwa ya kwamba be wise to allocate. Be wise to allocate. Avoid putting all your eggs in one basket. Kwa hivyo wewe maybe umezoea kubariki ama kutoa kanisani peke yake, na kuja kukuambia leo, avoid putting your eggs in one basket. Unaweza ukabariki church, hata wale wako nje wanakuhitaji, hata wale wako hospitali wanakuhitaji, hata yule mfungwa anakuhitaji. Kwa hivyo ni vizuri umwangalie aliye hospitali, umwangalie aliyefungwa, kwa sababu pia yeye anahitaji usaidizi wako. Yule aliyelala hospitali anahitaji usaidizi wako mahali pale. Yule muomba aliyeomba pale nje anahitaji usaidizi wako, na wale waliomo kanisani pia wanahitaji usaidizi wako. Kwa hivyo be wisely to locate. Sow wisely and not narrowly. Usifinye finye mkono wako. Usifinye finye kiwango cha baraka yako. Jua ya kwamba vile unavyobariki hivyo hivyo ndivyo unavyobarikiwa pia na Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa ya kwamba divide your portion to 7 or even 8. Spread your resources in numbers. Ukipanda hapa, jua kuna pale. Ukipeana pale, jua kuna mahali pengine. Usifinyilie mkono wako, usijifinye katika kupata baraka zako. Ujione mahali umefika, umefika, unastahili kwenda mbali. Mahali uliko wewe, unastahili kuspread. And the moment you spread, you can never spread kama na wewe hauna mkono wa kupeana, hauna mkono wa kubariki. Kwa hivyo, so as for you to spread, give to the needy. Mwenye anahitaji kaweze kumbariki na kaweze kupanda mahali ambapo utajua kesho utakula mahali hapo. You never reap if you will never sow. Kama hautapanda, hautawahi vuna hata siku gani. Utavuna nini? Mawe. Kama hautapanda, hautavuna kabisa. Huwezi toa, hautawahi pata. Waliopungukiwa wanakuhitaji, usipowabariki na wewe hutabarikiwa. Usipomtoa mwenzako katika hali ya shimo, na wewe utaishi huko huko, hautawahi pata wa kukutoa.
Usipoenda kumtembelea mwenzako katika gereza, katika hospitali, na wewe hautatembelewa. Kwa hivyo fanya jambo ambalo ungelitaka ufanyiwe pia. Kwa hivyo if you never reap, you never sow. Kama hautavuna, hautapanda. Kama utapanda, utavuna. Jua mahali unapanda, panda wisely. I urge you not to be paralyzed by your lack, ama by our lack of knowledge, by putting or using your opportunity to work wisely in the glorious way of God. Kwa hivyo usijiparalyze kwa sababu ya kukosa knowledge, kwa sababu ya kukosa knowledge yenye tumepewa na Mungu. Tumia hiyo opportunity kwa kufanya kitu kizuri kinachoambatana na mienendo ya Mungu. Kwa hivyo take appropriate action ya kupanda mbegu yako, ya kucast your bread upon the waters, kwa sababu ujui ni gani itakuwa nzuri, ni gani italeta mazao. Usifunge mkono wako kila wakati, muamini Mungu kila wakati, mtumaini Mungu kwa kila jambo unalofanya katika maisha yako. Biblia inatuambia from verse 10, therefore remove the sorrow from your heart and put away the evil from your flesh. For the childhood and the youth are vanity. Toa uchungu katika moyo wako wa kusema ya kwamba hautaweza kubariki, ya kusema ya kwamba hautoi fungu la kumi. Toa hiyo uchungu na Mungu ataenda kukubariki, na Mungu ataenda kukutembelea. Roho yako itengeneze iwe roho nzuri ya kupenda watu, ya kubariki wenzako, ya kuwasaidia mahali wanapotaka kusaidiwa, kwa sababu Mungu ndiye aliyetubariki, na anapokubariki na wewe jifundishe kutoa hizo baraka, na wewe utaweza kubarikiwa zaidi. Kwa hivyo look behold of what you can see. Usione leo yako, angalia kesho yako. Usione leo hii yale unayopitia. Usione leo hii yale unayohangaikia. Angalia kesho yako itakuwa namna gani. Use the true wisdom of Christ. Na unapotumia the true wisdom of Christ, you go far. You will go far. Utaenda mbali sana na utabarikiwa zaidi sana, mpaka watu washangae, ulipanda wapi? Ulitoa wapi ndio ukapata baraka hizi zote? Hawajui ya kwamba ulipanda mahali palipo pazuri na ukavuna kilicho kizuri kinachokusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo kama una roho ya kubariki, usifunge roho yako, usifunge mkono wako. Bariki, wacha mkono wako ukuwe ni mkono wa kuachilia, na roho yako ikuwe ni nzuri. Usipeane wa roho yako ikiwa imekunjana. Usiangalie mawingu, usiangalie where the wind is going. Usiangalie mfuko wako, usiangalie akaunti yako iko namna gani.
Give, for God has given you. Bless because you are blessed. Na hapo utaweza kukua wa baraka sana, na Mungu naye atatembea na wewe. Kila kitu unachofanya, just trust God, na ujue ya kwamba ni yeye anayepeana. Unaweza ukambariki mtu leo na usahau, na baadaye ukuje ukulie zile baraka. Unaweza ukampa mtu leo na usahau kuna jambo ulilofanya, lakini baadaye utakuja kupata mavuno yake baadaye, kwa kuwa kuna malipo. It won't come immediately. Haitakuja hata kesho, itachukua muda, lakini nayo mpaka ikufikie, kwa sababu uliufanya ama ulifanya kwa roho moja, kwa roho ya kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuonekania katika maisha yenu. Tumeambiwa leo we cast our bread upon many waters, kwa sababu hautalipwa saa hiyo, but for our future days, for our future things. May God bless you and may God see you through. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema katika maisha yetu. Umetufundisha leo ya kwamba ni vizuri tukuangalia na kutumaini kwa kila jambo. Tunapofanya kila kitu tujue ya kwamba kuna kungoja, kuna action ambayo tutachukua,